Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia madhara ya kutumia dawa za mtoto kutembea haraka. Mtazamaji, mara nyingi hususan wanawake ndio wanakuwa na tabia hii pindi watoto wao wanapochelewa kutembea, au pia tu akaamua kutumia katika hali ya kawaida tu ili aweze kupata sifa kwamba mtoto wake ametembea kwa muda mfupi. Utakuta baina yao wakijisifia kwamba mimi mtoto wangu katembea na miezi 8, mimi miezi 10, mimi mwaka mmoja. Kwa hiyo wanahisi ni kama sifa vile watoto wao kutembea haraka. Lakini sasa mtazamaji, usichokijua, miongoni au sehemu kubwa au asilimia kubwa ya dawa hizo za kumfanya mtoto atembee haraka basi zina madhara makubwa kwa mtoto yule. Katika video hii sasa tutakwenda kuangalia baadhi ya dawa hizo zinazomfanya mtoto atembee haraka, kisha tuangalie madhara yake makubwa kwa mtoto ni nini. Kwa kwanza tu mtazamaji, dawa ya kwanza ni kutumia ufagio, dawa ambayo anatumia mtoto ili aweze kutembea haraka. Ufagio huu ni ufagio ambao tunatumia kufagilia mifagio ya asili kama ufagio wa chelewa na kadhalika. Hawatumii mifagio ya kisasa. Kwa hiyo ufagio ule unatumika kama ifuatavyo. Huwa wanatumia kumpiga mtoto katika mguu wake, wanampiga katika mguu wa kulia kila siku asubuhi. Wanafanya hivi kwa mara kadhaa. Unapofanya hivi kwa mara kadhaa, basi mtoto yule atawahi kutembea haraka isivyo kawaida. Kwa hiyo sasa, endapo wewe utakuwa unatumia njia hii ili mtoto wako aweze kutembea haraka, nataka nikwambie kwamba dawa hiyo ina madhara makubwa kwa mtoto. Madhara gani sasa mtoto atayapata na wakati inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa mtoto akaweza kutembea haraka? Sifa kubwa ya ufagio huwa ni kusafisha, ni kutoa. Kwa hiyo mtoto wako utakapotumia dawa hii kipindi yupo mtoto aweze kutembea haraka, pindi atakapokuwa atakuwa na tatizo moja kubwa sana. Maendeleo kwake itakuwa ni shida, kwa sababu kwa sehemu kubwa pesa hatoweza kukaa nazo, yani pesa zitakuwa zinapitiliza, atakuwa sio mtu wa kufanya saving. Na ili mtu aweze kufanikiwa, basi mtu anatakiwa kuwa na tabia ya kuweka akiba au kufanya saving. Kwa hiyo kwa mtoto huyu kitu hichi kwake kitakuwa ni kigumu, atakuwa ni mwepesi wa kusaidia mtu anapomlilia shida na pesa zile kurejeshewa kwake inakuwa ni shida. Pia akipata kipato ni mwepesi sana kipato kile kikapotea, yani pesa haikai katika mifuko yake. Hayo ni madhara ya utumiaji wa ufagio kwa mtoto ili aweze kutembea haraka. Dawa ya pili, watu huwa wanatumia kuwachanja watoto mavi ya fisi katika miguu yao. Sasa wewe mwanamke au wewe mzazi ambaye unatumia njia hii ili mwanao aweze kutembea haraka, nataka nikwambie kwamba njia hiyo unayoitumia ina madhara makubwa kwa mtoto wako. Sasa mtoto wako atapata madhara gani endapo atatumia au endapo utamchanjia mavi ya fisi, hali ya kuwa dawa hiyo pia inamsaidia mtoto wako kuweza kutembea haraka? Kwanza kabisa mtoto wako atakuwa ni mwizi pindi atakapokuwa, lakini vile vile atakuwa ni mzurulaji na asiyeeleweka. Maisha yake yatakuwa ni ya kuhamahama hovyo, na wengine pia hupelekea mpaka wao kuwa ombaomba. Kwa hiyo hichi si kitu kizuri kumfanyia mtoto eti tu kwa sababu ya yeye kuweza kutembea haraka. Hiyo ni katika mavi ya fisi. Lakini pia kuna wengine huwa wanatumia nyayo za mbwa. Mnyama huyu mbwa anapokuwa anapita katika sehemu ambayo ina udongo au mchanga, basi nyayo zake zinabakia. Sasa mtu anamchukua, mzazi anamchukua mtoto anamkanyagisha katika zile nyayo za mbwa. Mguu wa kulia na mguu wa kushoto zote zinakanyaga nyayo mbili tu za mbwa. Ukifanya hivyo mara moja, basi utaweza kushangaa mtoto wako kama alikuwa anachelewa kutembea, basi atatembea kwa haraka kabisa kama ambavyo wewe hukutarajia. Sasa pia kuna madhara makubwa mtoto atakapotumia njia hii ili kuweza kumfanya aweze kutembea haraka. Miongoni mwa madhara ambayo mtoto atayapata, mtoto huyu atakuwa ni mzururaji sana, hawezi kutulia sehemu moja.
Pia vile vile kuna wengine wao hutumia kuwachanjia watoto miguu ya kuku. Vile vile ukimchanjia mtoto miguu ya kuku kuna madhara pia vile vile anaweza kuyapata, ni kama yule mtu ambaye aliyomweka mtoto kwenye nyayo za mbwa. Kwa hiyo mtoto huyu uliyomchanjia miguu ya kuku vile vile na yeye anakuwa ni mzurulaji asiyetulia. Mtazamaji, bado naendelea tu kukuletea baadhi ya dawa ambazo wazazi huwa wanatumia kuwapa watoto wao ili waweze kutembea haraka. Wazazi wengine huwa wanatumia mavi ya panya kuwachanjia watoto zao katika miguu yao ili miguu yao iweze kutembea haraka. Na mtazamaji, utaweza kuona maajabu pindi watakapochanjwa. Haitochukua muda mrefu wa mtoto huyo aliyechanjwa mavi ya panya basi ataweza kutembea haraka sana. Lakini nini madhara yake ambayo mtoto atayapata pindi ambapo wewe utakuwa umetumia dawa hiyo? Madhara makubwa atakayoyapata mtoto ambaye amechanjiwa mavi ya panya, madhara ya kwanza ni mtoto kuwa na mikosi na nuksi. Pia mtoto huyu anaweza kawa anaandamwa na mabalaa mara kwa mara, lakini vile vile mtoto huyu anakuwa asiyeaminika kwa watu, yani watu hawawezi kumwamini. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu faida zake na madhara yake, madhara yake ni makubwa kuliko faida zake. Kwa hiyo wewe mtazamaji, tunakushauri usizitumie njia hizi kwa mtoto wako ili aweze kutembea haraka. Badala yake sisi tutakuelekeza njia zilizo sahihi ambazo unaweza kasaidia mtoto wako akaweza kutembea kwa haraka. Sasa hizo tu ni baadhi ya dawa ambazo watu wanazitumia, lakini dawa zipo nyingi sana ambazo watu wanazitumia isipokuwa nimeandaa hizo. Sasa twende tukaangalie ni namna gani ambayo mwanamama au mzazi anaweza akatumia ili kuweza kusaidia mtoto wake akatembea kwa haraka, njia ambayo itakuwa ni salama isiyokuwa na madhara kwa mtoto kwa muda huo au kwa baadaye. Jambo la kwanza kabisa, mtoto wako hakikisha unampa ziwa la kutosha. Maziwa ya mama yana faida kubwa kwa mtoto, yanamjenga kimwili. Kwa hiyo mtoto wako kama unamnyonyesha vizuri, lakini pia vile vile baada ya kufikisha miezi 6 unampatia lishe ile, basi mtoto wako ataweza kutembea kwa haraka ikiwa anapata lishe ya kutosha. Lakini pia unashauriwa wewe mwanamama ambaye unamtunza mtoto, basi ujiepushe na kufanya tendo la ndoa hovyo. Lakini pia unashauriwa endapo unakuona unapofanya tendo la ndoa, basi hakikisha unaoga na kuwa msafi kabla ya kumnyonyesha mwanao. Hii itaweza kumsaidia kutokumdhoofisha, au wanasema kumbemenda, ambapo mtoto anakuwa afya yake imedhorota na mara nyingi husababisha mtoto kuweza kuchelewa kutembea. Kwa uchache tu mtazamaji, ili mtoto wako aweze kutembea kwa haraka anahitaji afya bora. Lakini pia ikitokea kwa mtoto ambaye amepata maradhi, kwa mfano kuna watoto wengine anaweza akawa viungo vyake ni lege lege, viungo vyake vimelegea kwa maradhi. Ikitokea mtoto amekumbwa na matatizo aina hayo, hapo sasa ndio unaweza ukatumia dawa ambazo ni sahihi, dawa ambazo zinaweza zikamfanya mwili wake ukawa tena strong. Kwa mfano kuna baadhi ya watu huwa wanatumia mmea unaofahamika kama mlangamia, unachemshwa kisha mtoto anakandwa kandwa miguu yake. Hii haina madhara isipokuwa ina faida kwa kuweza kufanya miguu yake ikakaza vizuri na mtoto akaweza kutembea. Kwa hiyo hiyo ni mfano tu wa tiba wa aina hizo ambazo wewe ndio unatakiwa kutumia na sio kutumia kama hayo mavi ya panya, kumweka mtoto katika nyayo za miguu ya mbwa na kadhalika. Mtazamaji wangu, kufikia hapo sina la ziada, ila wewe ambaye bado hauja subscribe basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.